Asanteni sana. Waheshimiwa wageni wetu wanahabari kutoka vyombo vya habari, asanteni kwa kufika kwenu. Kwa heshima kubwa tu naomba sasa tumkaribishe Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Ndani, Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na timu yake kutoa hotuba siku ya leo. Tukiwa tayari basi mtaniarifu tuanze wanahabari.
Sasa mnataka Kiswahili ama Kiingereza? Kiswahili ama tutachanganya? Haya, asanteni sana kwa sababu leo ni siku kubwa sana na ya maana sana kwa siasa ya Kabras, Malava na kwa siasa ya Magharibi katika ugatuzi huu wa Kakamega na region yote, kwa sababu leo tumekuja kuwatangazia kwamba tumejadiliana, tumezungumza na ndugu yetu Manyasi ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa katika kinyang'anyiro cha election ama by election ya Malava baada ya kifo cha ndugu yetu Malulu. Mheshimiwa Manyasi amefikiria, amejadiliana na wafuasi wake, amejadiliana na jamii yake akiwemo mke wake, na amefika kwa uamuzi wa kusema kwamba tutafanya kazi pamoja, wataungana na candidate David Ndakwa wa broad based government ambaye alisimama kwa chama cha UDA ambacho kinaongozwa na President William Ruto. Sasa tuko kitu kimoja. We are one. We are united. We are putting all our teams together so that 27th of this month there shall be no doubt whatsoever about the victory of David Ndakwa as the candidate of the broad-based. Nataka nimshukuru kwa niaba ya hao viongozi wote, Manyasi na timu yake, because they have shown a lot of solidarity, a lot of determination and a lot of goodwill for the people of Malava. Mimi nasema asante sana kwa niaba, na sasa wale wako kule kwa kiwanja wajue kwamba ndugu Manyasi yuko na sisi, tunafanya kazi pamoja, tunatembea pamoja. Kwa hivyo kama ni vumbi sasa wataiona, kwa sababu ndugu yetu amekubali kushikana na sisi. Kwa hivyo nitampatia Mheshimiwa Manyasi dakika moja aseme, alafu tumpatie Ndakwa dakika moja aseme, na mwenyekiti wa wabunge asummarize, alafu nyinyi muone kabisa, mnaona wamesimama pamoja. Hawa hawa watatoa hiyo ishara ya kuonyesha ni kitu kimoja tukiwa mbele yenu, so that this message goes out very clearly that there is no room for maneuver for the other people. We are now solid and united. Thank you. Ndugu Manyasi.
Asante. Habari zenu. Mimi ndio Joab Burudi Manyasi. Nilikuwa mmoja wao wagombea wa kiti cha ubunge wa Malava, na nimekaa chini nikaangalia, nika-analyze, nikajiambia Malava needs unity, Malava needs peace, and Malava needs development. This is 2025. Hii sio 2027. Malava sahi inapigania maendeleo. Tunajua vizuri kwamba kura ya by election haitabadilisha rais, haitabadilisha governor.
Lakini tunataka maendeleo ikuje Malava. Ndio nikaangalia na nikaongea na watu wangu na tukaulizana na tukakubaliana kwamba where will the Malava people be safe? Malava people be safe. Na tukakubaliana tusaidie candidate wa serikali ndio tuwe na msimamo wa kudemand development zikuje Malava. Malava tunahitaji barabara. Malava tunahitaji stima. Malava tunahitaji hospitali. Malava tunahitaji MTC ijengwe iwe functional. Tukiangalia wale wanagombania zile vyama zinapigania kiti cha Malava, saa hii between 2025 na 2026 ni serikali pekee inaweza kutupatia hizo. Wale wengine saa hii wanapigania 2027, wanasema mambo ya one term, one term. Saa hii Malava haijui one term. Malava inataka development. Ndio tumeamua na watu wangu kwamba mimi nisonge nyuma, nijiuzulu na nisaidie mgombea wa serikali apite asubuhi, alafu tuwe na ile nguvu ya kuuliza serikali itupatie maendeleo Malava. Kwa hivyo mimi nimeamua na watu wangu kwamba kutoka leo tunasaidia mgombea kiti wa serikali Bwana David Ndakwa. Mimi na watu wangu ndio tumeamua. 2025 by election tunasaidia David Ndakwa wa serikali. Asanteni.
Thank you. Mimi naitwa David Ndakwa, candidate wa UDA Party, Malava Parliamentary seat. Today I want to applaud Mheshimiwa Job Manyasi to have believed in my leadership as a person. I want to congratulate him again for him to have thought big that Malava needs development. And that development is not just about CDF that is controlled by a member of parliament. It is about working with the government of the day. Watu wanakaribisha wale watu wako upande wa upinzani kuona sense in what Mheshimiwa Manyasi amefanya na timu yake. Na mimi nataka kuwaomba kwa unyenyekevu kwamba nyinyi ndio mnaandika watu kazi ya ubunge na nyinyi ndio mnafuta. Wakati huu chukueni maisha yenu yenye ataendesha Malava kwa njia mzuri isipokuwa na ubaguzi, na ni mimi David Ndakwa. Na ninawahakikishia kwamba miradi ile Mheshimiwa Malulu Injendi alianzisha, nitahakikisha nitamaliza zote bila ubaguzi, na pia kabla sijaanza zangu zenye nitakuweka. Kwa hivyo naomba kwa unyenyekevu mjitokeze tarehe 27 asubuhi, mupige kura kwa wingi to send a message to the opposition that opposition has empty promises, opposition had no numbers. Na vile tumeungana Mheshimiwa Manyasi, it is a statement to show that we want Malava people to be in government, and being in government is voting for David Ndakwa on a UDA party ticket. Thank you very much.
Very good. You can summarize and then we are good. Yes, time is against you.
Kwa majina naitwa Bernard Masaka Shinali, mjumbe msikilizi wa Malava Constituency. Nichukue nafasi hii kwanza nikaribishe Mheshimiwa Manyasi na nishukuru sana Prime Cabinet Secretary wetu Dr. Wycliffe Musalia Mudavadi kwa kuchukua nafasi yake na kutumia ujuzi wake kuongea na Mheshimiwa Job Manyasi na Mheshimiwa Ndakwa, kwa sababu kwa siasa haikui rahisi. Na mimi nichukue nafasi hii pia ni washukuru sana hawa viongozi wawili, kwa sababu wapinzani sio rahisi kuja pamoja na waweze kusikizana. Watu wa Malava mko watu wazuri, mmetupatia viongozi wazuri, sijaona haya mahali pengine. Bwana Manyasi, karibu, hata usiweke roho ingine nyuma. Mimi nimeomba PCS ya kwamba Isikuwe tu hata kwa saa hii, tafadhali tutembee na huyu ndugu yetu Manyasi kwenda mbele. Mimi nimezunguka huko Malava nikitafutia Mheshimiwa Ndakwa kura, na kusema ukweli, watu wa Malava wenyewe wamekuwa wakiniambia ya kwamba uoni Manyasi hapa juu, lakini kuna njia vile ana operate hapo chini. Amepeana confession yake ya kwamba yeye amekuwa ground. Tukiweka hawa wote pamoja, watu wote wa Manyasi na watu wote wa Ndakwa pamoja, I can tell you and confirm today we are looking at 80% win in Malava today. Thank you very much and most welcome Mheshimiwa Manyasi. Unione leo kama ndugu yako, unione uone Ndakwa kama ndugu yako. Hii miradi yote si ya mtu mmoja, tutembee pamoja, jiunge katika broad based, kwa sababu Kakamega yote as a county wajumbe wote tuko katika broad based government, tunatembea pamoja na sisi tunakukaribisha mahali tupo, kuja simama na sisi. Tukitoka hapa, fanya nafasi yako, sote tuende Malava, tuende tuonyeshe watu wa Malava umoja wetu. Asanteni na Mungu ambariki.
Thank you.
Haya.
Haya, kwa ishara basi ya kuwa pamoja, tumeshukuru sana. Hakuna mama na gelegele huko. Asante sana, asante sana. Thank you very much. Asante sana wanahabari kwa kazi safi mnafanya. Timu ya mheshimiwa ambayo tulikuwa kwa hall, tunarudi kule tukae kule. Polepole tu bila kelele. Asanteni sana. God bless you. Wanahabari tunabaki tu hapa kidogo. Wanahabari tunabaki hapa kidogo tulipo hapa kwa kikao chetu cha wanahabari.